Hapo mtakapokuja kujua, lakini mnajua wakati huo hamna tena uwezo wa kujirekebisha, sio? Kuna watu wamejua wakati wanavuliwa roho kwamba kumbe walizama katika dunia katika jambo ambalo halikuwa na faida yoyote, lakini wakati wanavuliwa roho, nani anaweza kubadilisha matokeo? Ujanja wa kubadilisha matokeo ni hapa duniani tu. Umefahamu bwana? Refa anaweza akapewa chochote, akaahidiwa chochote, akakataa penalti iliyokuwa goli la haki. Ushafahamu eh? Kwa sababu tu ukaahidiwa chochote. Si umewaona Simba bwana, umechukua ubingwa, penalti feki bwana, kipa katoka. Umefahamu eh? Kwa hivyo matokeo unaweza kubadilisha hapa kama umeshamnunua refa, lakini wakati wa kutolewa roho, dhulma umeshafanya, ulikuwa ukihonga marefa pale, huwezi kubadilisha matokeo. Ukamwambia Israeli, hebu nipe angalau wiki moja nende nikafanye tauba eh? Firauni alipoona ukweli umedhihiri, sasa anakwenda kwa Mungu, matokeo hawezi kubadilisha. Alisemaje? Amantu birabbi billadhi amanat bihi banu Israila, na mimi nimemwamini Mungu aliyemwamini Bani Israila. Anaambiwa alana, imani yenyewe sasa hivi tena. Yaani alikuwa anataka kubadilisha matokeo eh? Unaona ujanja wa Firauni huo, azani angali kule kule Misri, unaelewa?